Hodi Mtaani.
Leo nakuletea stori ya mwamba mmoja anaitwa Pamba Limbu ambaye ni mkurugenzi wa Pamba Lounge inayopatikana katika mtaa wa stendi ya kitongoji cha Itumbi kinachopatikana katika kata ya Matunda wilayani Chunya mkoani Mbeya. Huyu mwamba yeye aliamua kujenga lounge kali kwa sababu tu alipata fedhea baada ya wageni wake kumtembelea na kukosa sehemu ya kulala kulingana na huduma za maradhi katika kitongoji hicho hazikuwa na hadhi ya kuwalaza wageni hao. Bwana Pamba aliamua kusimamisha shughuli zingine zote na nguvu yake yote ya uchumi akaelekeza katika mjengo wa lounge kwa muda mfupi na kuhakikisha anakamilisha mjengo huo na kuita jina la Pamba Mining Lounge. Na kipekee ndiyo lounge yenye hadhi ya juu sana kuanzia huduma ya vinywaji, maradhi na chakula katika ardhi ya kitongoji cha Itumbi ambacho ni kitongoji maarufu chenye shughuli kubwa ya uchimbaji wa madini ya dhahabu wilayani Chunya. Na hiki ndicho alichokiongea mkurugenzi wa Pamba Lounge wakati akiongea na SYV TV.
Mimi ni mkurugenzi wa Pamba, wa hii Pamba unayoiona hii Pamba Mining Lodge. Ndio mmiliki wa hii Pamba, ni mkurugenzi, naitwa Pamba Limbu Pamba. Wazo hilo la kujenga hii Pamba Mining Lodge, kuna siku walikuja wageni hapa kutoka wizarani huko. Walikosa sehemu ya kufikia, walikuwa ni wageni wangu. Kwa hiyo nilipata wazo hili la kuweza kujenga hapa ili wageni wanaokuja Itumbi wawe wasiwe wanakosa sehemu ya kufikia. Changamoto niliyokutana nayo wakati naanza ujenzi huu, ni kweli ujenzi huu umenigharimu sana, umegharimu sana. Mifumo yangu pia ya biashara ilisimama kwa ajili ya ujenzi. Kwa pale nilipofanikiwa kumaliza, basi nikaendelea na mipango yangu mingine ambayo nilikuwa naifanya toka awali.
Hodi Mtaani.
Tulipata wasaa wa kuongea na meneja wa lounge Bwana Matondo. Yeye alitueleza huduma bora zinazopatikana Pamba Lounge na kusema.
Kwa majina naitwa Matondo Andrew Jihola, ni meneja wa Pamba Mining Lodge. Pamba Mining Lodge inapatikana Chunya Itumbi. Itumbi ndipo ilipo Pamba Mining Lodge, na Pamba Mining Lodge ni sehemu iliyo bora kwa ukanda wa Itumbi hapa. Pamba Mining Lodge inaweza kutoa huduma mbalimbali zilizopo na karibu na mazingira haya. Tunatoa huduma ya malazi. Tunapenda kuwakaribisha wateja wetu katika Pamba Mining Lodge, kwani Pamba tunaweza kutoa huduma bora ya malazi tukizingatia usafi wa mazingira, usafi wa ndani, usafi wa vyumba, na hivyo wateja wetu huweza kufurahishwa na huduma yetu tunayoweza kutoa. Pia Pamba Mining Lodge tunatoa huduma bora ya chakula. Kwa Itumbi tumeweza kubarikiwa sehemu nzuri ambayo ni Pamba Mining Lodge, ambayo tunaweza kutoa huduma bora kwa wateja wetu ambao ni huduma ya chakula. Tunatoa huduma bora ya chakula kwa aina ya chakula chote. Kwa hivyo wateja wetu tunapenda kuwakaribisha sana. Ndugu mwandishi wa habari, napenda tena kusema Pamba Mining Lodge pia tumebarikiwa kuwa na uongozi ulio bora. Tukianzia kwa mkurugenzi pamoja na wafanyakazi, tunaishi kama ndugu kwa kuweza kupendana. Hivyo basi Pamba Mining Lodge tumebarikiwa kuwa na uongozi ulio imara na uongozi ulio shupavu. Pia wafanyakazi wanafanya kazi kwa kujituma, wateja wanakaribishwa vizuri. Wateja wanapokaribishwa wanajisikia furaha na hujisikia amani sana wanapofika eneo la Pamba Mining Lodge.
Hodi Mtaani.
Nikamuuliza ni kipi kinachomfanya aamini kuwa huduma anazotoa ni bora zaidi.
Ndugu mwandishi wa habari, ni swali zuri sana, ni swali ambalo lina mantiki ndani yake. Pamba Mining Lodge tuna sanduku letu la maoni. Sanduku la maoni ambalo kila mteja anayefika anapoona kuna kasoro huweza kuandika kwenye vipeperushi na kuweza kuweka kwenye sanduku la maoni. Na hivyo kama mimi manager wa Pamba Mining Lodge huwa na wajibu ndani ya mwezi moja nafungua sanduku langu la maoni na kuweza kusoma maoni yaliyoandikwa na wateja, na hivyo huweza kuyafanyia ufanisi yaliyoandikwa au maoni yaliyoweza kutolewa na wateja wetu. Na hivyo Najivunia kuwa na sanduku la maoni, kwa hiyo napata vitu vilivyo bora kwa wateja wangu. Ndugu mwandishi wa habari, napenda kukushukuru sana. Pamba Mining Lodge, kila mhudumu wa Pamba Mining Lodge huwa anatembea na peni yake, na hivyo mhudumu anapohitaji karatasi huweza kupatiwa kwa sababu zinakuwa zimeshaandaliwa tayari. Kwa hiyo anaandika maoni yake na hivyo huweza kumrahisishia kazi. Hivyo na mimi pia najivunia sana kuwa na wafanyakazi walio bora wenye umaridadi sahihi wa kuweza kutoa huduma bora kwa wateja wangu. Ndugu mwandishi wa habari, changamoto mahala popote pale zipo. Changamoto zingine unaweza kukuta mteja kaandika tu maneno ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo unayasoma, mengine tunafurahi, tunacheka, lakini changamoto zipo kwa wateja wetu. Na unajua Pamba Mining Lodge bana ni sehemu ambayo ni tulivu sana, watu wanasifia sana. Inajulikana mpaka Mbeya mjini kule wanaifahamu Pamba Mining Lodge kwa ubora wake na umaridadi wake wa utoaji wa huduma ndani ya Pamba Mining Lodge. Ndugu mwandishi wa habari, Pamba Mining Lodge imebarikiwa kuwa na vyakula vyenye ladha nzuri sana. Hivyo basi, Pamba Mining Lodge tunatoa huduma ya chakula. Kuna kuku, makange, samaki, chipsi yai, chipsi kuku, chipsi nyama, kila aina ya chakula inapatikana ndani ya Pamba Mining Lodge. Yes, ndugu mwandishi wa habari, sehemu ya malazi. Sihitaji sana kuelezea uzuri ndani ya vyumba vyetu. Vyumba vyetu kiukweli vimebarikiwa. Ni vyumba ambavyo ni hali, ni nyota. Naweza kusema ni hali ya hadhi ya nyota tatu. Ndani ni sehemu iliyotulia, usalama wa kutosha. Kwa utakapoingia ndani, kwa hiyo wateja wetu wanapoingia ndani huwa wanafurahi sana kukuta sehemu nzuri, kitanda kizuri. Wateja wetu wanalala na kuweza kuamka salama kabisa. Na hivyo tumeweza kuboresha mpaka ndani kwenye vyumba. Kuna simu za mawasiliano. Kwa hiyo mteja wetu hawezi kupata changamoto yoyote. Hata kama ikiwa usiku wa manane anaruhusiwa kupiga simu. Kwa sababu tumeweza kuboresha ili kusudi kuweza kuwasaidia wateja wetu usumbufu uliokuwa unajitokeza awali hapo. Kwa hiyo tumeweza kuboresha namna hii. Ndugu mwandishi wa habari. Yes. Ndugu mwandishi wa habari, Pamba Mining Lodge imebarikiwa kuwa na security yenye ubora wa hali ya juu sana. Imebarikiwa kuwa na walinzi wenye umaridadi wa hali ya juu sana. Kwa hiyo vitu vyote vinavyofika sehemu ya Pamba Mining Lodge vinakuwa viko sehemu salama kabisa. Vinakuwa viko sehemu salama na wateja wetu wanafurahishwa na huduma inayotolewa na walinzi wangu. Walinzi wangu wanajitahidi sana kutoa huduma iliyo bora.
Kipekee nilivutiwa sana na namna alivyojieleza, lakini hapa akatupeleka sehemu ya VIP Kamficheni, ambapo panafaa kwa maongezi ya faragha na eneo hili linabeba hadi watu 10.
Hili eneo unaloliona ndio eneo langu la VIP ambalo wateja wangu huwa wanapenda kuja kukaa huku kuweza kupumzika na kuweza kufanya mambo yao wanayofanya. Ili kusudi kuweza kuboresha huduma hii, niliweza kutengeneza hivi baada ya kupokea malalamiko mengi kutoka kwa wateja wangu, na hivyo nikaweza kuboresha mazingira kama haya. Kwa hiyo wateja wangu wanajivunia kuwa na eneo zuri lenye utulivu, sehemu salama ambao wanakaa na kuweza kurelax kwa utulivu zaidi.
Akatupeleka kuangalia vyumba pamoja na huduma zinazopatikana. Kuna simu ya mezani, sabuni, mafuta hadi perfume. Kiufupi huduma zao nilizipenda.
Hodi Mtaani.
Ndugu mwandishi wa habari, haya ndio mazingira halisi ya ndani ya Pamba Mining Lodge, na hivyo wateja wetu wanapata huduma iliyo bora kabisa. Tumeboresha vitendea kazi vyetu, naona mashuka, mablanketi mazuri, mito yenye hadhi ya juu sana. Na hivyo wateja wetu tumeweza kuwaboreshea, kuwaletea huduma ya kuweza kutoa harufu ambao wanakuwa nazo. So ni perfume hizi. Ndugu, ni ndani ya Pamba Mining Lodge. Ndani ya Itumbi hauwezi kupata sehemu nzuri yenye ubora kama Pamba Mining Lodge. Na hivyo Pamba Mining Lodge tumeweza kuwaboreshea vitu vyetu vya kuweza kutazama kama taarifa habari. Wateja wanapokuwa wapo hapo wanaenjoy, wanafurahia huduma ya Pamba Mining Lodge, wanaangalia pia huduma zetu hapa na taarifa ya habari, kuweza kupata vitu vinavyoweza kutokea katika ulimwengu wa sasa.
Akanipeleka jikoni.
Kwa
Kiukweli huduma za jiko zilinivutia sana. Akaendelea meneja.
kama unavyoona kuna kuku, kuna mishikaki, kuna chipsi, mayai, kuna mbuzi hapa. Unaona hapa vijana wangu wanazidi kupambana kuweza kurekebisha vitu hapa. Kwa ndugu mwandishi wa habari, labda nipende kuchukua fursa hii Kumuuliza chefu wangu hapa. Kuna huduma gani hapa inapatikana ambayo mnaitoa kwa uharaka na umaridadi mnaojivunia ndani ya Pamba Mining Lodge?
Bwana, unapata mbuzi, unapata mishikaki, unapata wali rosti, tunapata makange pia. Pia tunapata na pizza. Okay.
Labda ningependa kufahamu bei ya elekezi kwenye kampuni ya Pamba Mining Lodge.
Bwana, mshikaki unaanzia kuanzia shilingi 1000, ambao mshikaki wenyewe ndio huu. Mshikaki mmoja huu hapa 1000. Ambao mshikaki kwa quality na kila sifa nadhani. Tunaanzia portion ya mbuzi shilingi 5,000 portion moja. Okay. Kuku wetu ni huyu hapa ambao ni shilingi 30,000, kuku nusu 15,000. Kuku ana sifa zote, tengenezwa katika mazingira mazuri na mtazamo mzuri na muonekano wake. Okay. Pia tunatoa huduma nyingine asubuhi, pia tunakuwa tuna supu aina mbili, ni supu ya kuku na supu ya mbuzi pia. Nadhani hizo ndio huduma tulizonazo kwa hapa Pamba Lodge.
Ndugu mwandishi wa habari, nafikiri umeweza kuona bei elekezi ya Pamba Mining Lodge. Kweli kuku wanakidhi kuweza kuuzwa kwa shilingi 30,000 kuku nzima, na hivyo mtu akihitaji kuku nusu anapata kwa shilingi 15,000. Makange ya mbuzi yapo, makange ya kuku yapo, makange ya samaki yapo, yanapatikana ndani ya Pamba Mining Lodge. Ndio sehemu yangu ninayojivunia sana kuwa na watoa huduma wenye ubora. Usione hivi wako hapa, ni watoa huduma ambao wamesomea hii kazi, maprofessional ya hii kazi, wana degree zao na hii kazi. Kwa Pamba Mining Lodge bana, tunaajiri watu ambao wana ushupavu, wana umaridadi na hiyo kazi. Ni watu ambao wana hadhi ya hii kazi na kazi ambao wameisomea na wana vyeti vyao kabisa ambao wanakupatia huduma mpaka mwenyewe unafurahi. Na hisa hata wewe mwenyewe ndugu mwandishi wa habari umeweza kufurahia huduma ya Pamba Mining Lodge. Hebu mpatie mshikaki mmoja aonje hapa, aone ladha na taste na quality.
Hiyo ndo nzuri.
Mpeni. Mpatie.
Sawa sawa
Kusudi aone taste na ladha inavyotengenezwa ndani ya Pamba Mining Lodge.
sawa sawa
Vijana unajua kwamba vijana kweli sio wababaishaji, ni vijana waliosomea.
sawa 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 sawa.
Utaona test, ukihitaji hata makange watakuandalia, ukihitaji makange ya samaki watakuandalia, question ya mbuzi watakuandalia. Utaona ladha. Na kwa nini Itumbi nzima wanapapenda Pamba Mining Lodge? Kwa sababu wanapapenda kwa ubora na umaridadi wa utoaji wa huduma mbalimbali. Kwa mfano huduma ya utoaji wa chakula. Ulizia siku yoyote ndani ya Pamba Mining Lodge, Utaambiwa nenda Pamba Mining Lodge ndipo kwenye chakula bora, chenye quality, chenye ubora. Kwa sababu watu wengi wanakuja hapo, maafisa wanakuja kupata huduma hapa, wanatupatia huduma iliyo bora. Ndugu mwandishi wa habari, karibu sana.
Hodi mtaani.
Baada ya hapo tukamwahidi meneja tutarudi tena. Hii ni Machi 24, 2024 na hii ni SYV TV, kipindi ni Hodi Mtaani. Langu jina ni Martin Paul, Mtanzania mwenye asili ya Kitanzania. Je, na wewe mtaani kwako una kipi unaweza kashare na sisi? Tufuatilie kupitia WhatsApp namba 0719 14 34 61. Pia tufollow katika mitandao yetu ya kijamii kwa Facebook SYV TV, Instagram SYV TV, Twitter SYV TV, TikTok SYV TV. Lakini pia usisahau kusubscribe SYV TV, like, comment na kushare. Oh, bye bye.
Hodi mtaani.